Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Ni wasaa mwingine tena kufahamishana taarifa zingine kwa uhalisia na uhakika wa hali ya juu. Karibu uweze kusubscribe, lakini bila yako pia kisha unabonyeza alama kengele ili kuwa sehemu ya wapokeaji wa taarifa sahihi na uhakika hali ya juu kupitia Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Novato, ni Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Kocha mkuu wa Simba Patrick Aussems amesema kuwa mchezaji atakayeonyesha juhudi mazoezini ndiye atakayepewa kipaumbele kwenye kikosi cha kwanza. Simba imeweka kambi nchini Afrika Kusini ambako inaendelea na mazoezi kwa ajili ya msimu ujao, na vipaumbele vikubwa vikiwa ni kufanya vyema michuano ya ligi ya mabingwa Afrika na kuleta taji la ligi kuu bara kwa mara nyingine tena kama walivyofanya katika msimu wa 2018 2019. Lakini kubwa zaidi, Aussems ambaye anaaminika kwa kutumia sana viungo kutafuta matokeo msimu ujao atapasua kichwa kuwachezesha nyota saba ambao wapo ndani ya kikosi hicho na wote wana uwezo wa kucheza nafasi ya kiungo. Nyota hao ni pamoja na Hassan Dilunga, Clatous Chama, Sharaf Eldin Shiboub, Francis Kahata, Ibrahim Ajib, Mzamiru ya Hassin pamoja na Saidi Hamis Ndemla. Lakini pia Kahata ambaye ni nyota mpya akitokea Gor Mahia ya Kenya amesema kuwa swala la kuchagua nani aanze anamwachia kocha, kwani yeye ndiye anayepanga kikosi. Lakini kubwa zaidi ikionekana kuwa na vuta ni kuvute katika nafasi hizi ama nafasi ya kiungo, kukiwa na watu hao waliokutajia HD, nazungumzia Hassan Dilunga, Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka, Sharaf Eldin kutoka Sudan akiwa ni mpya pia, Francis Kahata kutoka Gor Mahia ya Kenya, Ibrahim Jimmy Gomba kutokea katika klabu ya Young Dar es Salaam Africans, Mzamiru ya Hussein alikuwepo pamoja na Saidi Khamis Ndemla, wote walikuwepo katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, na sasa wameendelea kusalia na safari wakitengeneza fursa ya wachezaji saba katika nafasi moja wenye uwezo wa kucheza katika nafasi hiyo ya kiungo. Kubwa zaidi, kocha hapa akiumia akili na kichwa kwamba nani na nani ama nani aanze nani abaki bench katika kuhakikisha kwamba anatengeneza matokeo. Lakini moja kwa moja tunatazamia pia kuona ni kwa namna gani mgawanyo wa mashindano utakuwa ukifanywa pamoja na Patrick Aussems kuelekea katika michuano mbalimbali ikiwemo klabu bingwa barani Afrika, ligi kuu Tanzania bara na michuano mingine mbalimbali. Ikumbukwe pia watakabili na Sport Pesa Cup na michuano mingine ambayo itawakabili hapa karibuni, pia kombe la shirikisho kama mashindano mengine mbalimbali yanavyoendelea. Lakini pia kubwa zaidi tukitazamia pia kuweza kuona soka la kitofauti ambalo wanacheza ndani ya Simba kutokana na usajili uliofanyika ikiwemo Brazil watatu waliochukuliwa kutoka katika klabu zao huko kuletwa hapa nchini Tanzania. Tunatamani kuona soka la tofauti kama wanasoka, lakini pia kuweza kuona kwa namna gani kocha Patrick Aussems atakipangilia kikosi cha Simba Sports Club ili kuhakikisha kwamba anapata matokeo kuendana na mashindano ambayo anashiriki ikiwemo mashindano ya kimataifa. Mchezo wa kwanza unaanza na timu ya Msumbiji na baada ya hapo watarejea nyumbani Tanzania katika kuja kufanya mchezo wa marudiano, na hapo pia ataanza kufahamu ratiba pia mbalimbali zinazoendelea na kipi ambacho kitafuata kuanzia hapa na siku zijazo, na pia tutakuwa tukitazama hilo kwa kina zaidi. Mimi naitwa Kevin Novaton, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Ni kukaribisha wewe ambaye bado hujasubscribe channel yetu ya Dream Online TV, kisha unafanya hivyo kwa ajili ya kutengeneza nafasi kubwa zaidi ya kuwa na wanafamilia wa Dream Online TV wengi zaidi, na wale ambao tayari wamefanya hivyo niseme shukrani sana kwa kufanya hivyo. Lakini pia kama bado, hakikisha unafanya hivyo ili kuwa sehemu ya familia ya Dream Online TV na kupata taarifa na kupokea taarifa kote ulimwenguni bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Kumbuka kuacha maoni yako kuhusiana na taarifa hii. Unadhani Aussems katika wachezaji hao saba niliweza kukutajia, unadhani ana uwezo wa kuwapangilia na kila mmoja akapata nafasi ya kucheza kwenye mchezo tofauti tofauti na kuweza kuonyesha mchango wake, na nani aanze nani abaki? Pia una nafasi ya kuweza kushauri na kuachia maoni yako kuhusiana na hilo. Wewe ni shabiki lakini pia mwanasoka yeyote yule ambaye unatamani soka letu liweze kusonga mbele, haswa ligi kuu Tanzania bara ambayo tunapambana nayo katika Afrika Mashariki, pia kuweza kushika kama ligi moja barani Afrika kwa wakati ujao na mengine mbalimbali. Wakati mwema kwako wewe kutazama taarifa zingine mbalimbali, tukutane huko kwenye taarifa nyingine kuweza kujuzana mengine yanayojiri kitaifa pamoja na kimataifa. Wakati mwema kwako.